Nini mother-in-law apate picha.
Cameraman anaweza pata chapati.
Kameramani wanatusumbua.
Hey, wengine wamechoka sana.
Ah, sawa. Mic haifanyi. Haya, mic haifanyi, wacha tutaongea na sauti zetu. Wengine wanasema warudia, hao watarudia peke yao. Tukimaliza the next program. We want to enter into another program. Wakati tulifanya introduction hatukuwa wote na sasa tumekuja wote. Nataka vitu zikiletwa hapa ni alike Teacher Tony atakaribisha mgeni wetu mwenye ametualika hapa ili atuelezee kidogo kuhusu sehemu hii tuko. So Teacher Tony. Viongozi, wacha tuanze tena kwa viongozi. Nitaenda Ngong Road. Tulikuwa na C S, wacha niseme S. Saringi. Sijui sawa, whichever.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Thank you again for this moment. So quickly, I'm going to introduce my council members. My name is Madeleine Saringi. So most of them, I think, are around. I can start with my assistant, George Brad. You can say hi.
Hi everyone.
Hi. Sanchi. We have the secretary, Eunice. Hi. Hi. We have the treasurer, Val. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Uniform, we have Winnie. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Recreation, we have Lucy. Happy Sabbath. Happy day. Happy day.
Happy Sabbath.
Music,
God is good. All the time. All the time.
God is good. Welfare, Rosette. Okay, she's not around, but she'll say hi. That's it. We are so much grateful for hosting us here. So, sawa.
Asante sana. That was MS. Wacha nitumie initials. MS Bwari. Bwari ndio ilikubali. We go to Ngong Road. Kuna any other group imesahaulika? Wameisha. So we go to Mbagathi. I invite Director of Adventurers, Teacher Jackie, to introduce her team.
Hi everyone. I'm Jackie. I'm Jackie from Mbagathi, the Adventurers Director. I also have people that I With the teachers. My assistant nimemwona Teacher Mary, unaweza salimia watu. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Yeah, we are two assistants but mwingine hayuko, anaitwa Elder Nzomo, hayuko. Haya, alafu tuko na walimu wa the Adventurers Club. Tuko na secretary wetu pia hapa, Teacher Eliza.
Hi everyone.
Hi. Okay, then we have several teachers, ni wengi. Teacher Tina, Eliza, Teacher Stella, Teacher Mili, Teacher Shifra, Teacher Enoch, Teacher Kevo, Teacher Stano, Teacher James, Teacher Mary, Teacher nani nimemsahau? Teacher Mili nimemsema. Teacher Dan. Oh, Teacher Dan ni celeb. Teacher Dan. Kuna mwenye amebaki, mnaweza simama muwave because ni wengi. Yeah. Thank you so much. And then we have Teacher Chris as our elder attached. Pia ni teacher na pia ni our elder attached to Adventurers. You can say hi.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath. Okay. Thank you so much.
Amen. Thank you so much. Let's shine for Teacher Jackie.
Shine, shine, shine for Jesus every day.
Next we go to Pathfinder, Teacher Mili. Timu yake mkiona amerudia pia muelewe, bado we work together.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath.
So for me, my assistant, Teacher Stanley na Teacher Dan. Hiyo ndio team langu, alafu the rest teachers, you can just stand to wave. Na Pathfinders, simameni mwave. That's my team.
Asante sana. So I think tumemaliza the two churches. We go to the host. Normally, Global Youth Day in our calendar, we visit the community, let me say the community, in whichever category, and we share the word of God together, and we share many other things together. So today, with the wisdom that was put forward, we came to this place. Teacher Tony, please welcome our host.
The Lord is good. All the time. And all the time. The Lord is good and that is nature. I don't talk too much kama niko na njaa. So at this point, just allow me to invite our mom who has invited us here. Hii story, hii shule iko na story ndefu sana. And sometimes when she talks about it, you can feel it. But because si story yangu, naomba mama uweze tu kukaribia hapa, tuweze kusalamia hawa kikosi. Vile umesikia kuna makanisa mawili. Hiyo ya Mbagathi.
Hichi kikosi.
Nilidrop Kiswahili nikafanya CRE. So nini, tuko na hawa kutoka Mbagathi and then kuna hawa Ngong Road. Ngong Road last time walikuja. Hawa wametangulia. Wamekuja kuconfirm last time tuliwacha wapi, tunaendelea tena. Hawa ni mara yao ya kwanza na wamepromise watarudi tena. Si mlisema mtarudi? Watarudi. So wakati huu ni wako, uweze kutusalamia, tupe story tu kidogo ili waelewe watoto wangapi wako hapa na mahitaji ambayo yako hapa, so that hata wakiondoka wasingoje mpaka March next year.
Nasema happy Sabbath ama mtaisikia tu, si ndio?
Hivyo tu utasema tu happy day. Wataisikia.
Happy Sabbath. Bwana Yesu asifiwe wote. Asifiwe tena.
Amen.
Kitu ya kwanza initiative, tutaanza kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Yule alipanga hii siku, mkakuja kututembelea na mkaahidi mtakuja, na kweli mmekuja. Kitu ya kwanza kwangu ni kusema ni asante sana, kwa sababu mmewacha ibada, mmewacha vitu mingi zenye mngefanya watoto, lakini hakika mmekuja hapa. Mi kitu ya kwanza ni kusema kwa Mungu ni asante, na Mungu akawabariki kabisa.
Amen.
Awabariki kabisa. Karibu sana Kawangware Initiative Center, mjisikie tu mko nyumbani. Kawangware Initiative Center ni home ambayo iko na miaka 15, 15 years. Tulianzia pale Katina tu, tulikuwa tunaishi kwa barabara pale 56. Wengi sana kutoka Ngong na SDA Lavington, wengi sana wanajua Hapana. Hapa tumemaliza, tunaelekea sasa kumaliza miaka 2. Tumekuja hapa last year. Hapa tunaenda tu kumaliza miaka 2. Kwa hivyo nawashukuru wote. Kawangware Initiative Center ikianza, ilianza na watoto 7. Ilianza na watoto wawili kutoka Maisha Poa, mtoto mmoja kutoka Lea Toto na watoto watatu kutoka pale kwa mtaro kwa Tatameli. Wangapi wanajua kwa Tatameli? Nani anajua Tatameli? Hamjui mami? Si mnamjua? Watoto watatu walianzia pale na Initiative Center hii kuanza tu juu. Unajua saa zingine mtu kutaka kufanya vitu na process ya kusema mpaka ujipange. Unasema nitafanya hii lakini nitafanya hii. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi Shosho Jane, kwa Mungu kujiweza kunipatia hii kibali ya kukaa na watoto, kulea watoto. Niwaambie ilianza na watoto 7, second wakaelekea kwa watoto 15, na walikuwa watoto wetu wa mtaa. Nikisema mtaa mnajua kitambo tulikuwa tunasema chokora, sasa hivi tunasemanga mtaa. Alafu na wale watoto yatima na wale sana ni watoto wa kutupwa kwa mtaro, kwa choo na kwa barabara tu, mnaelewa hiyo kitu. Wakati nilikuwa napita hapo stage 2 nikaona watoto kwa mtaro, gari imepita imepitia kwa mtoto saa ilipita saa 9. Hakika watoto na wasichana na wamama, sijaona hapa wamama, naona tu nyinyi kama wa rika moja, lakini mimi ni shosho sasa kwenu. Nilisema Mungu, ningekuwa na pesa, ningekuwa na uwezo, ningefanya nini? Ningeishi tu na watoto niwasaidie. Na sikuwa nafikiria na Mungu atasikia. Hakika kwa kweli wanasemanga Mungu huwa anasikia kilio ya mnyonge. Nilikuja nimeamini maisha yangu yote Mungu anasikia. Nilikuwa na mahali kwa mtu mwenye haendi kanisa na ule mtu hajui hata kuomba, kusema Mungu ni asante, njia ya Mungu umwambie ninakusamea ndugu yangu umepotea. Mimi naamini Yesu maisha yangu yote, haki mbele ya Mwenyezi Mungu, namuomba usiku na mchana. Nilianza tu mchezo, nilianza na kijana alikuwa anaitwa Kevin Omondi. Alikuwa amefura hii kitu kwa mgongo hivi, hii kitu ingine kwa mgongo hivi. Nilitoka tu kwa jioni, nimebeba sukuma natoka kufua. Mimi kazi yangu nakuanga mtu wa kufua na kupika. Wengi wananijua hivyo. Nilichukua huyo mtoto nikamchukua na mwingine nikakuja naye kwa nyumba. Nikaanza kuosha huyo mtoto. Na nikianza kufanya hii kazi hata sikujua iko na serikali ama iko, nilikuwa nafikiri tu unaweza tu fanya vile unafanya. Nikachukua watoto nikaleta kwa nyumba, na hiyo saa niko na mtoto mmoja hapo 56. Nikaosha huyo mtoto nikampeleka kwa daktari Sakamu. Nikaambia daktari, hebu nichekie huyo mtoto. Huyo daktari naye hakuniuliza pesa mapema. Mimi nikawacha akapasua mtoto hiyo kitu akatoa usaha akafanya nini. Alikuwa ananielezea tu akaniambia twende ununue sabuni ya Dettol sijui na nini, na mimi namsikiliza tu. Na kwa mkono wangu nilikuwa na 50 bob. Nikamwambia daktari ni pesa ngapi? Akaniambia nataka 1800. Nilichukua shilingi 50 bob nikampea. Lakini huyo daktari kwa Mungu aliniuliza tu fadhe, sasa unanipea pesa ngapi? Na nataka pesa fulani. Nikamwambia si unaona tu mtoto mimi nimemsaidia hapa na wewe uko hapa na unamuona hapa. Wewe acha nitakulipia pesa Mungu akinipea. Na sijailipa hata saa hii. Nilikuja na mtoto kwa nyumba na nikakaa, nikaendelea tu hivyo. Nikawacha watoto kwa nyumba. Kesho asubuhi nikaamka nikatoka nikaenda. Jioni nikarudi na wengine wawili. Nikaleta tu wale watoto pale. Sasa wale wenye nilikuwa nimechukua walikuwa chokora. Nikifika tu kwa mlango hivi nikasikia mawe. Kuangalia hivi nikaona machokora ni wengi. Wakasema wewe toka nje, wewe mama toka nje leo utaona. Nilitoka kwa nyumba na 20 bob. Nikaenda nikamwambia mimi hamtaki kusoma. Hamtaki tuishi na nyinyi. Wakasema wewe utatupeanga pesa 50 50 kila siku. Nikamwambia hata simoni siwezi kuwapea. Nataka kuosha hizi vitu zimeoza, mvae nguo muende shule. Wawili walikaa na hao wengine wakakaa wakaenda. Nikaenda tu kufanya kazi yangu. Nikifikiria juu kazi yangu ilikuwanga kama ya mtu kama wazimu ama nini. Wengi wananikumbushanga, nakumbukanga bado hata sasa hivi. Nilikuwa naenda mahali kwenye msiba mtu amekufa. Lakini unajua tu lazima nitapewa nafasi. Nikiongea nasema tu Mkimaliza kuzika mtaleta hao watoto na mlete na karatasi. Sasa sikuwa najua karatasi ni nini. Nilikuwa naongelea tu mambo na karatasi. Wengi walikuwa wanasema, ah, huyu mama hata anatusinya. Yeye mwenyewe hata hana viatu, hana nguo, anatusinya nini ati anataka kuishi na watoto. Wengi walikuwa wanaongea na nilikuwa naisikia. Na hata saa hii nikifika kwao watakwambia walikuwa wanaongea hivyo kwa ujinga. Niliendelea hivyo. Mimi niliendelea kukaa na watoto na sikuwa na barua yoyote. Niliendelea tu kukaa na watoto tu, kukaa tu kama uko kwa nyumba na watoto wako. Nilikaa na watoto, watoto wakafika 30, wakafika 40. Watoto wakakaa wengi wakafika 80. Niko tu kwa nyumba. Niliona tu gari imekuja ya polisi. Haya, mwenye hapa ako wapi? Nikasema ametoka. Haya. Nimekaa hivi, nikasema tu ametoka. Watoto walikuwa wamejaa hivi, wakasema tu hatuendi na watoto, ingia kwa gari. Mimi nikaingia kwa gari mpaka Mzangare police station. Nashukuru sana. Wakati nilifika tu uso yangu hiyo, wakati nilifanya tu nilianza kukutana na OCS. Akasema je, nimekuja, nikasema nimeshikwa. Hata mimi mwenyewe sina simu, sina chochote, nimeletwa hapa kwa sababu ya kusaidia watoto. Wakaniuliza nani, nikasema nimeshika wako nje. Wale watu hata waliona siku mrefu, waliona aibu, walikuwa wakapeta. OCS alisema tu, Shosho Jane, rudi nyumbani, nitakuja huko kesho asubuhi. Ni kwenye nilienda tu kwenye alikuwa, nikamwambia nipatie 200 yako ulichukua kwa meza. Nataka kupandia. Akasema sasa wewe unanipatia aibu, nikamwambia nipe tu 200 yako. Ndio nilikuwa nayo. OCS alinipea, OCS Meru, alinipea pikipiki, nikaletwa kwa nyumba. Na nikaendelea tu na kazi yangu kuanzia wakati ndio nikajua maneno ya certificate, na nikajua maneno ya barua, ndio nikaanza tu kuzipata polepole. Na nikapata hizo vitu zote, certificate na kila kitu, na nikakaa nayo nikaanza kufanya kazi ya watoto. Na nikasema Mungu ni mkubwa, kwa sababu Mungu angechukua aseme Shosho Jane, wewe hufai ukae nao na watoto hivi na wewe hivi. Na ni watoto wengi mimi nimewasaidia, na ni watu wazima, si hawa, ni watoto wengi kabisa nimesaidia kutoka kwa hii mikono yangu, kuosha tu nguo, sikuwa na kazi, si kukuwa na chochote, lakini kwa kuamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza kuliko chochote. Mpaka wakati nimefika hivi, sendi imekuwa imekuwa kubwa, imekuja ikachomwa nikiwa na watoto 58 saa 8 ya mchana, na si kukufa roho. Niliomba tu Mungu nikasema, Mungu mwenye alinipa hii kazi sio mjinga. Initiative itachomeka, lakini vitu zote zimeenda, na hizi vitu ni za dunia. Nilibaki, tukabaki wazima, watoto walikuwa wameenda shule, na mimi nikakuwa na watoto watano tutoka kwa nyumba. Nilishukuru Mungu, nilisave hao watoto na nikatupa nje na nikakuwa mzima pamoja na hao watoto. Ingawa nguo zilichomeka, lakini Mungu alinitetea. Hakuna mahali popote nilipata alama, na mpaka Mungu akaniwezesha. Watoto walienda kwa serikali, after siku 4 ndio watoto wakarudi, na nikapata mahali pa kukuja, nikaletwa hapa na Biso na Bio na TC OCS wa Mzangare na Kapete, na kwa sababu umoja ambaye tunafanya nao kazi, na nikakuja kwa sababu ndiposa nimefika hapa hivi saa hii. Kwa sasa hivi watoto wenye wako tuko nao hapa ni 42. Watoto wetu kuna wa high school, kuna wa junior, kuna hizi class CBC ndogo, na kuna wenye wako nje, kuna wenye wako university na kuna wenye wako college. Na watoto wetu ni watoto wenye ambao wanaona mbele, si wale watoto wanaona chini. Hiyo ndio kitu yenye naweza shukuru Mungu. Na watoto wengi wananifahalisha, wananiita tu shosho. Hata wakikuja hapa hata huwezi amini. Mpaka na hata saa zingine naambia mwingine mmefika wa sasa si mimi nafikiri mnaweza tafuta mtu. Wananiambia shosho, sisi bado tuko tu na wewe hapa hapa. Mimi nashukuru Mungu, nitaishi nao. Hata wakipata vile wanafanya kazi, wanataka kila mtu anunue point moja moja, tusaidiwe, tusaidiane nao tununue mahali, tunajipanga tununua mahali shamba Kapsabet. Hiyo shamba ikuwa Kawangware Initiative Center. Hao watoto wakubwa mimi naenda nazeeka, watakuwa wakisaidia wengine kama mandugu na matatu. Na hiyo tu ndio shamba ambaye nawaombea na nawaachia kila wakati. Kwa hivyo tuko wazima, watoto wetu wako Mombasa, watoto wetu wako Uganda, watoto wetu wengine wako Nakuru. Kwa hivyo sina maneno mengi sana ambaye naweza sema. Hii kazi sio rahisi. Ukiwa huko nje unaweza ona hii kazi ni rahisi. Hii kazi hakika ni kazi ngumu. Ukiwa Huko nje naweza ongea tu, naona oh, hawa watoto, hii kazi ni ngumu. Ukitaka kujua hii kazi ni ngumu, jaribu siku moja. Kuja nikupatie yako watatu ama wanne, nikwambia utaniletea tu, nimekupea kwa siku 3 niletee next. Utakuja utaniambia shosho ile yenye umepitia. Sababu kila mtu ametoka mbali mbali, umetoka Uganda, wapi kichwa. Na ni watoto kwa kama hii mwaka ikianza, nimetoa watoto 16 wenye nimepeleka Kabete huko Alumande, watoto wakaa huko kwa sababu nimekaa nao kwa muda, hawana chochote, na ni mambo huko na huko na huko. Nimewarudisha wapi? Nimepeleka kwa serikali Kabete. Hata wale watoto na wale wenye mimi nimekufia nikilea akiwa na siku moja, siku moja, siku moja, huyo niliapa hata faili zangu kuziangalia, hawa hata sitapatiana serikali. Hata niliwaambia, hata mkifunga au msikifungwa, kuna wenye ndawapatia, lakini kuna wenye 16 sitapea mtu hata mmoja. Wamekula wakitumia maziwa ya nani. Sitapatia mtu hata mmoja. Hata kwa serikali wenyewe walikuwa wanaleta akiwa na siku. Nimelea watoto wengi sana hiyo sambuli na sitapea mtu. Nitatembea nao hata Mungu akinichukua ndawacha kwa familia. Kwa hiyo mimi nasema karibuni tu, mkitembea mjisikie tu mko nyumbani. Sisi SDA si ngeni kwetu. Sisi na nyinyi ni familia moja. Hata SDA Lavington ndio walikuja wakatujengea hapa kama tuko kwa barabara. Kwa hivyo sisi sote tuko watoto wa mtu mmoja, si ndio? Kwa hivyo ile tu kitu yenye nasema tu, mkienda mtuombee na sisi nao tutawaombea. Na kila chochote ambayo mmefanya, naona mmepika ingawa haijafika kwa tumbo, lakini nashukuru kwanza kabla sijaiweka kwa mdomo. Mimi nimesema asante penye imetoka. Hakika si kila mtu anaweza kubariki mwenzake. Mimi nasema tu Mungu akawabariki. Narudisha hapo mara 100, familia zenu ziende mbele, hao watoto Mungu awaonekanie kila wakati. Na nasema mbarikiwe sana. Sina maneno mengi. Mungu awabariki. Na majina yangu nilikosa kusema juu sijui kutamka. Ninapenda Sikovia kutuambia wageni majina yangu kamili. Mimi huwa nasahau Sikovia. Sikovia kutuambia wageni majina zangu huwa nasahau sana majina yangu kutamka. Sasa msichana niliwaambia utembeanga na majina yangu kwa kichwa, unawaambia majina yangu na vile hivyo. Sasa utasalimia wageni, wasalimie usiku na sauti. Sema tu na sauti, wasalimie na kizungu chini jioni. Haya, anza.
Hi. Hi. Scovia Waishosh. Wow.
Shosha anaitwa
Rudia majina, rudia na sauti. Nawaambia namba yangu. Napatia namba yangu ya simu yenye unajua. Wanaweza potea kama wamekuja usiku.
Haya.
Mwambie wasi.
Nyamazeni msikie namba ya simu.
Rudia tena.
Rudia namba tena.
Okay, oh no. Oh no, sorry baby. Oh,
Sorry.
Haya, nataka kabla wakae, kila mtu afanye mkono hivi. Weka, fanya mkono hivi. Washa moto, washa moto, washa moto na nguvu. Haya, poesha, poesha. Poesha, poesha, weka maua, weka maua. Haya, twende. Haya, shosho na timu yako mkuje hapo. Timu ya shosho yote.
King of Kings. Thumbs out.
Thumbs up.
Knees bent.
Knees bent.
Turn around.
Turn around.
Go.
Making melodies in my heart.
Imba.
Making melodies in my heart. Making melodies in my heart to the King
of Kings. Thumbs out.
Thumbs out.
Knees bent.
Knees bent.
Stomach out.
Stomach out.
Turn around.
Turn around.
Sing.
Making melodies in my heart. Making melodies in my heart.
Sing.
Making melodies in my heart to the King of Kings.
Thumbs out.
Thumbs out.
Knees bent.
Knees bent.
Stomach out.
Stomach out.
Chest out.
Chest out.
Tongue out.
Tongue out.
Sing. Haya, sawa sawa sawa.
Tunaomba. When I want to pray, I say
Jesus loves me.
Sisi wote tufanye kwa pamoja. Kuna watu hawajafanya. Ati sisi wote, when I want to pray, I say
Jesus loves me.
Check 1 2. Check Chris amezima. Let us sit down. We are going to welcome the team. Ukuje Kawangware Mission, mkuje for a poem. Mkuje for a poem. You can listen to a poem. And before we get out, before tutoke hapa,
Kabla tutoke hapa, ensure that you know at least one child, sawa? Make a friend with one child before tutoke hapa. Ailete polepole, ulete mpaka hapa. Alafu iache hapo. So we are going to have the team yenye walipresent asubuhi, wenye wako na yellow wote wakuja hapa mbele. They give us a lovely poem. We want to listen to one lovely poem from them, alafu we will shine for you. Haya, kujeni, kuja mbele, kuja mbele.
Napotea betri na take over.
In front of you is Kawangware Initiative Center, ready to present to you a poem entitled Justice for All.
Ikitake over iko na about 4 5 hours. Ikirudi ina charge inaenda. As long as there's
Entitled Justice for All. Welcome.
But how many
Justice for All.
SD cards do you have on the calendar?
What is justice? Justice is something by the all and all, unaffected by any law, giving others a helping hand,
Two. And each can be 128 GB ama ni 64 64
128.
not to benefit one by the land.
each. So what you do, unaweka ya kwanza, ikijaa inaenda kwa ya pili automatically.
And and subject to the identify what is fair and what is good, that to do as we should.
So si ikienda kwa ya pili, you can remove the first one and put another mem card.
And not known by every friend,
So
But ni rare sana recorder 9 hours.
to give it a hand to that. Justice is for me and for all. We repeat, justice for all.
About 3 hours.
Thank you.
Aya, shine for them.
Shine, shine, shine for Jesus every day.
Good girl.
In front of you is Kawangware Initiative Center, ready to present to you a poem entitled SOS.
Nyamazeni hapo.
Entitled SOS. Welcome. SOS. You are the monster. You are the father mothers, orphans are full of death. Children are orphans, women are widows. SOS, we are mercy. SOS, we are mercy. SOS, we cast oppression.
Amen.
Shine, shine, shine for Jesus every day. Wow. Amen. Wow. Well done.
Tuende.
Mbele yenu ni mwanafunzi kutoka Kawangware Initiative Center. Niko tayari kwa calibration lenye mada siku ya kwanza ya mwezi. Karibu. Siku ya kwanza ya mwezi, siku ya kwanza ya juma. Tumshukuru Mwenyezi ametuweka salama. Walinda ndani ya zizi wazima tunasema. Mtoto.
Mkinipenda na Mungu ndampenda, hatutaki asimaza ilopweke moyoni. Tunasema na wazazi walezi wadhamini, mjue Mungu kwa wazi ndo ndilo tamani. Mtoto mkinipenda na Mungu ndampenda, napaswa kusikilizwa na haki kutendewa. Wapo waliofukuzwa pendo lao kataliwa, wanatakiwa kutunzwa, ndo ndivyo tamani. Mtoto mkinipenda na Mungu ndampenda. Asanteni.
I do something that I don't need, and I know I ought to do good. I can talk to Jesus, he's always with us, he's ready to forgive. He forgives me, throws my sins into the sea. He forgives me, so I forgive you too. Do something that I don't need, and I know I ought to do good. I can talk to Jesus, he's always with us, he's ready to forgive. He forgives me, throws my sins into the sea. He forgives me, so I forgive you too. He forgives me, throws my sins into the sea. He forgives me, so I forgive you too. Jesus is able, I know my Lord is able to carry me through. Able, able, Jesus is able, I know my Lord is able to carry me through. He heals the broken hearted and sets the captives free. He makes the lame to walk again and causes the blind to see. He's able, able, Jesus is able. I know my Lord is able to carry me through. He's able, able, Jesus is able. I know my Lord is able to carry me through. Everybody clap your hands and stamp your feet. Gotta shout out loud. Yeah! God set us free. Everybody clap your hands and stamp your feet. Shout out loud. Yeah! God set us free. He heals the broken hearted and set the captives free. He makes the lame to walk again and makes the blind to see. Able, able, Jesus is able. I know my Lord is able to carry me through. Able, able, Jesus is able. I know my Lord is able to carry me through.
Amen. I can have a seat. You can have a seat.
I would like to thank you all. Nawashukuru wote kwa kufika, wa side ya Mbagathi wageni. Asanteni sana kwa kukubali ni mwito ama wito, kwa kukubali kukuja celebrate pamoja na hawa watoto wetu, kwa kukubali ku visit watoto wetu. We thank you so much. It's an honor to once in a while visit such kids and celebrate with them, pray with them, share a meal like we've done today. So we thank you so much. I know God is happy and we are also happy deep within our hearts. We are so happy. Na watoto wa huku pia, wa hii initiative, watoto wa huku pia, we thank you for welcoming us. Asanteni kwa kutukaribisha kwenu. Tumefurahi, tume socialize, tumefurahi sana, tunawashukuru. And mostly we thank God pia kwa kutupatia Patia providence of the little that we had to come and share with the kids. So we thank God so much, and we pray that we can get more and more and visit them some other days and also visit others pia tukipata opportunity elsewhere. Si ndio? Yeah. We just pray that we can get more every day to help those who need more than we do. So thank you so much. May God bless you. Thank you, teachers. Thank you, parents wenye walitu accommodate and members. We thank you so much. May God bless you. Sisi hatuwezi wa hakuna kitu tutawapea, but Mungu awabariki na awajazilie kwa kusacrifice kukuja. We also thank our parents in absentia, wale hawako, for providing and for giving the little that they gave. So we also thank them. Mkienda home mwambie daddy na mami tumesema asante. Sawa sawa. Sawa. Sahau kushukuru Teacher Tony, our speaker, pia for organizing the event. Teacher Tony, nani ajui Teacher Tony? Ah, ni celeb. Oh, wewe ndo humjui? Ndio huyo hapo kando yako umemwona. Thank you so much, Teacher Tony. God bless you so much.
Amen.